Lakini ukiangalia huko mbele unaona Clay City, na huko chini ndio Clay City iko, na bado hapa juu. Haya, tushamaliza kuwashutia na drone. We? Food ni tamu kabisa, lakini hiyo tiabi. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, my name is Robinson. Today is the 23rd of January. Nakwambia masiku zinasonga design nyingine ya noma. So today we are going to a new town. Na kama we ni new kwa hii channel, huwa tuna travel zile town nyinyi wenyewe mme request. Inaweza kuwa a huge city, a small village, inaweza kuwa ni kamtaa, inaweza kuwa ni ghetto, anywhere. Mkirequest lazima niwapeleke. Mimi mwenyewe napenda kutravel, na so huwa na take advantage of this opportunity to show you guys places nyi wenyewe hamjaienda ama mnasikianga tu. So today we are going to a specific town. Imekuwa requested a number of times by one of you, na bado mtu mwingine aka nini, I think a number of you. So leo tunaenda Clay City. Kama haujui Clay City iko wapi, Clay City iko Kasarani constituency, Kasarani iko Nairobi County. So alisema specifically tuende Clay City but sio Kasarani. So kwa hii video tunaenda tu Clay City alone, hatuendi the whole of Kasarani juu Kasarani is very huge. So tunaenda specifically Clay City. Alisema tuoneshe, niwazungushe around Clay City. Basically mimi mwenyewe najua Clay City, nishaienda before. So nitawaficha Clay City leo muone vile Clay City iko. Yes. Anyway, take this time to hit that subscribe button, to hit that like button, and don't forget to share this video with everyone, your friends, your kila mtu. Alafu na I want to thank you all for continuing to subscribe. Sahi tuko almost kufika 3K. Our target ni 10,000 subscribers. Alafu ndio mkifikisha 10,000 tutaenda sasa zile kaunti za mbali kama Nakuru, Lamu, Kilifi, kila mahali huko ndio tutaenda. And please don't forget to follow me on my social media handles, TikTok, Facebook and IG. Yes, zimelag sana. Kama mnaweza nifuata huko, I would truly appreciate. Hello ladies and gentlemen, ndio sasa tumefika Clay City. Hapa ndio Clay City imeanzia. Ni border ya Clay City na Githurai. Hii side tuko ni Githurai 45. Kama hujaiona Githurai 45 inakaa hivi. Alafu na Clay City ndio ile imeanzia hapo chini. Mahali unaona kuna mto, nikifika hapo nitawaonyesha. Hapo ndio mto ya Clay City imeanza, ndio ile mlima, hivyo ndio inakaa ukiwa nyuma. Githurai hapa ndio lami imeishilia, as you can see ni mchanga tu hivyo mpaka Githurai. Alafu na hii side nyingine ndio Clay City iko. Sasa ndo tunafanya set up camera, alafu ndio tuonyeshe mtaa sasa vizuri.
Hii ndio mpaka.
Hapo sasa ndio mpaka imeanza hapo karibu na mto. Ndio hiyo mto hapo sasa. Tushatoka Githurai ndio tumeingia sasa Clay City official.
I can't, I can't, I can't, I can't stay.
Sasa ndio tumefika to a very important area. Hii area ndio unaweza ona vile Clay City imejigawanyisha. Hapa mahali tuko Clay City bado, lakini ukiangalia huko mbele unaona Clay City na huko chini. Huko chini ndio Clay City iko na bado hapa juu. Lakini ukiangalia huko kwa umbali, huko ndio Thika Road iko. Like sijui kama mnaweza ona, but huko mbele somewhere around there ndio unaona kuko na Thika Road, alafu ile side nyingine ni Car Wash, alafu Githurai 45 iko ile side, alafu na Githurai 44. 44 ndo ile, 45 ndo ile. Zote ziko separated na Thika Road. Yeah. So hapa mahali tumesimama hapa ni Clay City. So tunataka tuteremke na huko chini karibu na Camp Entumoto. Yeah. So Clay City ni ward, iko Kasarani constituency. It's a very big area. Alafu na infrastructure iko poa. Sijui naweza hesitate aje hii kitu, lakini infrastructure iko poa kabisa. Ukiangalia hadi hizo ma apartments. Angalia tu hizo apartments. Hizo apartments like ziko fine. Life huku I think is expensive kidogo ukicompare na apartment. Kama unataka kurent, hizi nyumba ziko huku chini ni expensive. Alafu na sijui kama kuna kitu mmenotice. Hamja notice, but wacha niwaambie, ama kama mshaona, kuko na kampuni mbili, kuko na moja ya Tropical na ile ya Hako Industries. Zote ziko Clay City. Ziko kule juu, huko juu mahali tumetoka. Hii I think ni the best place kama unataka kukuja kukatao na unataka mahali pako at least serene kidogo, peaceful, security iko sawa. I think Clay City is the best. Yeah, iko Kasarani. Alafu na mpaka kuna hospitali kama tu vile nimesema St Francis ni private but a very huge hospital. Nilikuwa nawaambia nitaonyesha Githurai vile inakaa, aerial view ya Githu. Ndio ile. Ndio ile huko kwa umbali imeanzia kule kwa Thika Road ikazunguka huko kote mpaka kule mwisho. Huko mwisho ukienda juu kabisa ndio Mwihoko. So hivi ndio Githurai 45 inakaa. Ile side nyingine ni Githurai 44. Githurai 45 ni ile imeanzia hivi. Alafu na hii side yenye tuko ni Clay City kwa kiwanja. Yeah. Siku moja nitawapeleka Githurai. Sijui kama mnataka niwazungushe Githurai vizuri. But ndio ile kwa background.
Inakaa kichaka.
Inakaa kichaka.
Nusu yake.
Hapa chini panakuanga na dam. Hiyo dam inakuanga ni dam ya Githurai ama inakuanga ni
Ni Clay City ilikuwa zamani, ilikuwa ni kware ya kuchimba matope ya Greyworks.
wapi hapa?
Hiyo dam hata ukiangalia utaiona.
Hiyo dam iko pa, ndio ile dam na imeanguka gari kadhaa pale chini. So hiyo ndio watu walikuwa wanachimbanga mawe ya kware.
Haya kutengeneza Clayworks.
Oh, clay works.
Ndio jina ikatoka Clayworks.
Oh, by the way huko chini.
Ilikuwa kampuni ya Clayworks na bado ipo.
Hapo chini sana ndio clay works.
Bado kuna kampuni ya Clayworks ya Mama Ngina.
Oh. Okay. Ndio ninasikia sasa. Ndio hiyo. Kama unataka kupeleka Githu, ebu onyeshe Githurai juu kabisa. Kama ni subscribe ndio ninunue drone. Yeke straight.
Hivyo. Ni kubwa.
Haya, tushamaliza kuwashutia na drone. We?
Haya. Sasa acha tuzunguka zunguke vizuri sasa tuonyeshe Clay City huko interior. Interior kabisa Ilikuanga exterior, hivi ndio inakaa. Iko na lots of apartments. Apartments zingine kubwa kubwa zimejaa huku. Na I'm sure ni very expensive, si ndio? Hizi apartments.
Zataka maforeigner.
Hawezi compare price ya neighboring areas kama Githurai ama Githurai 44.
Sasa huko ni Nigeria na Sudanese. Huko sio kwa mahasla.
Mostly huko hakuna, huko si kwa mahustlers.
Ukiangalia kama hiyo iko hapo, unaona kama inakaa hasla kweli. Sure, inakaa mtu wa nduthi kweli.
Hiyo ikai ya hustler. Lakini mtaa yenyewe nasikia population kubwa ni ya Sudanese kama tu vile nimewaambia. Nyumba huku ni quite expensive kidogo. Alafu na umeona nimeonyesha Camp Entumoto. Alafu na place yenye angalia hiyo apartment. What? Si ni kubwa. Hii place ni very beautiful. Very beautiful. Alafu na haina watu, ni very calm. Hakuna watu.
Na very safi. Unaona ni very safi.
Ni clean. I'm sure ninyi wenyewe mmeona.
Hakuna dump site.
Like hii place ni safi sana.
Haina dump site mahali.
Haina dump site. Angalieni tu. So wakiweza afe na barabara ziko sawa, though huku interior kuko na mahali kunahitaji ku nini kidogo. Huwa napenda kurecognize watu wenye wamenirecommendia areas zimenifurahisha, na to be honest, Clay City imenifurahisha kabisa. Hebu angalia hizo apartments. Mwenye alisuggest nikuje hii area anaitwa Dave Paco. Dave Paco, hii place to be honest imenifurahisha na sita regret kukuja huku, like it's perfect kabisa. Yeah. Aliniambia you will be glad I mentioned that area. Na to be honest, I'm glad you mentioned it. Naweza iko pale.
Ai,
Habari yako? Uko na nini?
Dengu
Eh?
dengu na chapo.
Hiyo tu peke yake. Haya, uko na chai? 100. Ah, 80. Umesema 80. Eh.
na moja?
Moja ni 6
Mimi nifanyie moja. Sawa?
Plus chai ni ngapi?
plus chai ni 100.
Okay. So tumeitisha chapo. Amesema dengu na chai. Zote 80. Camp Entumoto yenye mmekuwa mkisuggest niende iko tu pale next.
Hata iko pale.
Lakini mnajua mimi napenda kukula kwa nini? Bandasi. Clay City ndio hiyo. Mtaa ingine imetulia kabisa, very clean, very very beautiful. Ni tamu sana.
Apart from Kiambu, Pipeline kama Kiambu are the best.
Very sweet. Tamu kabisa. Ikoaje?
Niko chonjo. Ngasianga nikata.
Hii ni kata kama unajua kata ya chapo. Hii ni kata ya dengu. Food ni tamu kabisa. Lakini hiyo tiabi, maziwa ni ile imefanywa hivi. Maziwa.